Salimu kwa jina la Yesu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema. Na leo tuna ndoto 10 aliyekufanya maskini Mungu alikuonesha ila ukapuuza. Kuna vitu vimekufanya maskini kiroho na kimwili na magumu unayopitia kwa sasa. Mungu aliweka wazi, ila wengi hatukusikiliza sauti ya Mungu. Mungu alileta ndoto, alileta maono, alileta sauti au alileta hisia ndani yako, lakini ulishindwa kuelewa. Ndoto hizi zinaonyesha ilikuwa ni taarifa ya Mungu juu yako. Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto na maono, Ayubu 33:14 mpaka 16. Lakini akiwepo nabii, Mungu anazungumza kupitia ndoto. Lakini pia Mungu anasema kwamba usipuuze ndoto yako na njozi yako, Habakuku 2:1 na 2. Ndoto ya kwanza, unapewa pesa mbovu au imechakaa, ina maana unaenda kupigwa uchumi wako, ila ukapuuza. Huenda kuna mtu ulimwona lakini hukujua. Ndoto ya pili, unategwa kitu kibaya kwenye biashara, huduma uliona, labda ni kwenye nyumba yako ya biashara au kanisani au kwenye kazi yako au nyumbani kwako au kwenye biashara yako, ila ulipuuza, hukuombea kwa kumaanisha. Tatu, unaota bosi au ndugu anakunyima mshahara au anakunyang'anya pesa yako. Kuwa makini sana, au anakudhulumu pesa yako, jua kuna kitu kinaendelea kiroho cha kukumaliza wewe. Nne, unaota unaibiwa kiti kazini, na maana kazi yako unanyang'anywa kiti ofisini, na maana position au ile nafasi au kile cheo unanyang'anywa. Tano, unaota upo uchi, unanyolewa au uko peku kazini au kwenye huduma, ina maana unapoteza utukufu, kibali, ufahamu na maarifa, lakini pia na ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako pale maeneo yako ya kazi au huduma. Sita, unalishwa vyakula ndotoni, na maana unaibiwa hatima. Tunamwona Esau alipolishwa chakula na Yakobo cha dengu, ina maana alipoteza hatima yake na uzaliwa wake wa kwanza. Lakini tunaona saba, unazimwa ndotoni, unazomewa ndotoni. Ukiona unazomewa ndotoni, na maana unaenda kuaibika. Nane, umepotezwa na mtu ndotoni au umepotelea kwenye njia usioijua au umeingia umefungwa sehemu ambako umeshindwa kutoka, ni kwenye nyumba au kwenye fence. Jua unaenda kufungwa na kifungo hicho kitakuchukua muda kuweza kutoka. Ina maana itakuwa ni shambulio kubwa litakalohitaji nguvu kubwa kulivunja likishatokea kimwili. Kwa hiyo ni bora upambane kiroho, uvunje hayo kabla ya kutokea kimwili. Lakini tisa, umefungiwa sehemu huwezi ukatoka, ndo kama ile ya mwanzo juu yake. Lakini 10, unaota unatumikia mtu fulani ndotoni na unaonekana wewe labda ni ombaomba au ni maskini au ni mtu ambaye ni mhitaji ndotoni, au unaonekana wewe ni mtumwa wa mtu fulani ndotoni. Jua huyo mtu kuna kitu amefanya kiroho ambacho kinaiba maisha yako na uchumi wako na huduma yako. Unachohitaji ni kutoka kwenye hayo mashimo kulingana na maelekezo mengi ambayo nimeyatoa kwenye video nyingi, namna ya kujikwamua kutoka kwenye mikono ya shetani na kuombea kwa Mungu na achilia neema ya kutoka ili Mungu akukomboe kwa jina la Yesu. Shalom.